Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Muislamu anatoa salamu, assalamu alaikum, tunamwambia wa alaikum salam wa barakatuh. Anauliza swali, mtu anauliza, mtu kafiwa na mumewe kakaa eda, je, inajuzu kuandalia chakula watakao kuja baada ya kukamilisha eda hiyo? Pia na kumuandalia nguo kadhaa kama zawadi ya mfiwa. Hiyo ndo sherehe. Kwa lugha nyepesi, inajuzu kufanya sherehe ya kumaliza eda. Sherehe maana yake furaha. Kwa hiyo wewe unafurahi mume wako kufa, umemaliza eda, mume wako ameondoka, amekata kamba, sasa unafurahi ili bana, wengine njoni mnioe, yule amekwenda. Kwa sababu sherehe katika sheria ndio maana yake hiyo, mkusanyiko, kula chakula na zawadi juu, hiyo ndio sherehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusu sherehe? Alipofika Madina akutana sherehe kadhaa zinafanyika pale, akaba inna Allaha qad abdalakum, Allah tabaraka taala amekubadilishieni sherehe hizo zote zenye mnafanya zinaondoshwa, kumebaki sherehe mbili tu, sherehe ya Idi kubwa na Idi ndogo, ndio sherehe tu tunafanya za kujikariri. Ama sherehe ambazo hazijikariri kama mathalan walima, imethibiti dalili hiyo, imethibiti dalili. Aqiqa imethibiti dalili ala khilafin fihi, pako khilaf naam, lakini watu wanaweza kufanya sherehe ya kumpata mtoto akachinja mbuzi moja akiwa ni wa kike, mbili akiwa ni wa kiume. Mnakaa, mnakusanyika, mnakula, mnafurahi. Au mfano mtu akapata jambo lake lizuri, mathalan kama amemaliza masomo au amemaliza Qur'ani, akawaitisha watu kwake, wakakaa, wakala chakula, wakachangia, shukran lillah, kwa kumshukuru Allah. Hiyo imethibiti, inakubalika hiyo. Lakini sasa hii sherehe ya kumaliza eda kweli hii inastahili kuwa sherehe kweli? Inastahili mtu kufurahi? Haijuzu, haijuzu, haijuzu mtu kumaliza eda watu wakusanyike wale chakula wapiane zawadi. Haijuzu kumpa zawadi katika hiyo hali na kukusanyika na kula chakula, haifai. Hiyo ni ada sayia. Anza kuja mtu akasema hii dini inasema al-adatu muhakama, mambo ya ada yanaruhusiwa. Kuna baadhi ya watu wanasubutu kupeleka sheria jinsi wanavyotaka wao, lakini wanasahau kwamba hii qaida na huyu mfumo al-adatu muhakama, ada ya watu ni hukumu, ni sheria inakubalika. Wanasahau kama iko na shuruti mpaka hii mpaka ada ipasi ikubaliki na sheria, kuna sharti kadhaa, miongoni mwazo isikhalifu sheria, isipingane na sheria hiyo ada. Kwa hiyo eda ni ibada, sheria haijaweka sherehe au mkusanyiko wa kula chakula na kupeana zawadi, haijaweka katika hiyo ibada. Wewe ukileta habari zako za kula na kunywa, unakuwa umeongeza jambo lipya kwenye ibada. Inafanana na maulidi. Maulidi ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu ni ada tu, tunakusanyika tunakula bana, lakini sheria haijafanya hivyo, kwa sababu kukaa mnamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipozaliwa na kuchangia chakula na kusherehekea hilo na kuimba mashairi na kucheza kama punda, kama jinsi walivyoimba washairi. Hiyo ni ibada, haikubaliki. Wallahu a'lam.